Hello, mambo vipi? Naitwa Viva Ukingo Mamjengo, mlima wa Sayuni Toyota. E bana, aliyenipa leo nafasi hii ya kujimwagamwaga hapa ni tajiri yangu mmoja anaitwa Nay Kitchen. Huyu bana ni bingwa wa supplement na hauzi supplement za ajabu ajabu, anauza dietary supplements. Mi ndo mzungu na sifa za supplement zake zimethibitishwa na madaktari bingwa. Yeye mwenyewe ni daktari, kwa analeta kitu ambacho ana uhakika nacho, na ndio maana sokoni hajawahi kupotea mwali. Nay Kitchen ni mmoja na hana mpinzani, yuko pale Magomeni Kagera, duka liko barabarani kabisa. Unataka delivery anakufanyia mkoani na kutumia. Kuna ile supplement pendwa ambayo ndo ilikuwa out of stock kwa muda mrefu sana, iko pale. Supplement gani wewe unataka pale haipo? Mwali wangu, kabla sijasahau, sasa hivi Nay Kitchen anapokea oda akiweko huko Marekani, anakituma kinafika, utaamua wewe, kije na meli kije na ndege, wewe bosi utaamua, lakini kazi yake ni kupokea oda. Unataka product gani? Ya nywele, ya ngozi, unataka electronic, unataka pochi, unataka mashine ipi? Chochote kinachotumika anatuma. Kikubwa ni mawasiliano tu, 0689072363. Ukipiga hiyo ndo namba yetu ya dukani, mnamalizana, anakutumia mzigo wako kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo ni kuondoe wewe wasiwasi ambaye unatumia product kutoka Marekani na haujui naye anakutumia. Mwali sasa hivi yuko na Kitchen, anapokea oda yako, anakutumia mzigo wako. Sawa sawa, ingia kwenye akaunti zake za Instagram na TikTok, jionee vitu viko pale, ameweka new arrival, supplement zipo jamani, usisubiri mpaka ziishe. Jamani, mimi namaliza. Mnaikumbuka ile ya kwangu hii? Haya, bado niko nayo ndo inamalizikia sasa hivi jamani. Supplement for everybody. Zipo hizi zimerudi. Hiyo ishu mwali imefanyika na watu watano, baba mjengo wetu BFF wake, mashoga zetu wale wawili ambao ndo kila mtu na bwana yake, na mkaka mwingine mmoja ambaye hatukumuidentify, na tukaona tu madada ambao walikuwa wanahudumia vinywaji na nini. Sasa inawezekana huyo mmoja labda ndo mwenye hiyo pack, maana kama ilifanyika walifanya kwenye pack fulani hivi. Mwali kuona vile alinipigia simu analia kama king'ola. Nini mwali, siwezi vipi, I can't take this. Nini kifua kinapasuka? Nikamwambia mwali kifua kikipasuka tumeaibika mwali. Anaingia yule aloingia jiwa ndo anaingia ndani hapo. Namuona kabisa anavyoingia, namuona anavyoona kitanda chako, namuona mwali anavyokuja kujitanua hapo. Kama uko tayari, haya mwali katusalimie mbele. Lakini hapa mwali ndo pa kuanzia, starting point ndo umeipata tena ndugu yangu, unataka kuondoka, umeshapata sehemu ya kusimamia, kulipiza kisasi, kurudisha mashambulizi, unataka kupasua kifua, alafu akaniambia hivi nifanye. Nikamwambia ndugu yangu, nisomee hizo message, achana na video, nisomee conversation yao. Anasema hakuna conversation hivyo, walikuwa wanafuta. Na ukiona rafiki wa mumeo hakuna text wanaacha, wanachati ujinga, upumbavu. Kwa hiyo ilitumwa ile video pap, alafu conversation chache sana. Moja, bamjengo wetu anamwambia bwana, hizi picha ataziona wife, usitume huku bana, tuma kule kule. Sasa sijui kama walikuwa na group yao au ni vipi. Shemeji anaendelea anamsifia yule mtu wa bamjengo wetu, unajua hichi kidada ni kizuri sana, kidada kimesimama, yaani huyu ukitaka kuzalie mnunulie kimazda. Nikamwambia mwali wangu, kwani wewe gari unayo? Mwali wetu gari hana. Ah, ncheke mimi ninenepe. Ila shemeji mtu anashauri kwamba kaka anunulie gari yule aliyemwingia kule nje. Hivi mashemeji tulichowakosea ni nini sisi? Au kosa letu lipi? Maana hatuelewi. Au kwa sababu hamkutuchagua nyinyi? Nikaambia mwali, vita yako ishaisha. Tumeshaimaliza mwali, Mungu ashafanya mambo yake.
Yaani hapa tena huna haja ya kufunga na kuomba. We hapa kama utafunga utafunga kumshukuru Mungu, lakini hapa hakuna jambo kubwa, mambo yameisha. Yaani vita vyako vimepiganwa vilivyo. Nikamwambia shoga yangu nisikilize. Sasa hivi nataka uzidishe mapenzi na yule shemeji akija mchangamkie vizuri tu, na yule bwana mchangamkie tu vizuri. Hivi mimi siwezi. Nikamwambia utaweza. Wewe usichoweza hapo ni nini? Umevumilia miaka yote hiyo 10 na kitu. Hapa sasa ushaujua ukweli, unataka tena kuchoka mwali? Hapana, hapa hakuna kuondoka tena. Nyumbani kwako akiingia nyoka, una fight kumtoa nyoka. Wewe ukimbie ukamwacha nyoka ndani. Tafuta nyoka, ua, toa nje. Oh, nyoka ana sumu, nyoka ana sumu, jikinge asikung'ate. Baada ya hapo tafuta nyoka, toa nje. Nyumbani panatakiwa pawe salama, na anayetakiwa kuhakikisha usalama wa nyumbani ni wewe mwenye nyumba. Naomba tuelewane hapa. Cha kufanya mwali, hiyo video uliichukua ndiyo, safi. Conversation ulichukua ndiyo, safi sana. Nimesema ushahidi ukibaki kwao ndugu, usipokuwa na ushahidi hivi, mwali umeisha. Wanajua kukana vizuri na kukubadilishia kesi, kuhakikisha ushahidi wako unakufa nao. Nikamwambia hapa, rule number 1, do not panic. Cha pili, yule bwana anakujaga nyumbani kwako? Ndio. Anakujaga lini na lini? Ah, haijulikani, lakini huwaga anakuja. Kwa mfano sasa hivi kuna kipindi cha ili, maanake hiyo issue imetokea kipindi cha mpira mpira hapa katikati. Kwa mfano hichi kipindi cha mpira huwaga anakuja kuangalia mpira kwangu mimi hapo hapo. Ah, ah, ah. Huyu kichwa kishaelekea kibla muda wowote. Hamza Kanuni tumpeleke. Hey. Mwali wakati wanaangalia mpira, chukua attention yao. Shemeji yako sana kuelewa? Eh, vipi anamnafikia? Nikamwambia naye tunamnafikia. Wakati wanaangalia mpira mwali, chukua attention. Ongea na shemeji mtu, ongea na bwana mkubwa. Jamani, mimi nataka niunde group, kuna jambo nataka mnisaidie kuchagua kwenye group. Ukiwa una smile, wataitikia wale sawa sawa. Utaunda group ukiwa pale pale, maana sijakatoka mtu au sikuona, sijui video hujatuma tuma tena. Network mbovu no. Ukiwa pale pale, si kuna wifi mwali? Ndio. Unda group, achilia video, achilia na conversation ile, umeelewa eh? Alafu tuma picha yako ya harusi na mumeo Shubamit. Alafu wakishaona wote reaction watakayokupa utajua tayari wameshasoma. Nenda zako chumbani ukalale, maana utakuwa umechoka na mikiki mwali umechoka na mashemeji feki. Mwali kafanya kama tulivyokubaliana pale pale, wamemkubalia. Anti kaunga, katuma vitu, katuma vyombo kama vyote. Mwali haikuangalika mpira pale, sio Portugal, sio vitu gani vilivyoangalika. Kila mtu alikuwa anamwangalia mwenzake. Dada kabeba vilivyo vyake chumbani, anamwimba Westlife vibaya. Muda aliondoka shemeji hatukujua. Tangu ule mpira umeisha mpaka leo shemeji hatujamsikia shemeji, hatujamsikia nani pale nyumbani kwetu hajafika, maana na akifika anataka maji ya moto. Kisanga kipo kwa shemeji yetu sasa, ba mjengo analala wapi? Siku ya kwanza kimya, na sisi kimya, tunaamka tunasalimia vizuri, tunapika chakula, watoto wanaenda shule, tunaanza tu kazini. Siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya, ya nne, ya tano, mnafahamu kombe la dunia limeisha lini? Yule bwana karudi mwenyewe, mke wangu, wife, mimi natamani kama tutoke, naona mazingira nyumbani kama nimeshazoea, mke wangu, naomba nikutoe out. Kaambia sawa, hamna shida. Nikamwambia mwali wangu, hiyo ndio inaitwa final say, final touch. Hey, unatakiwa upendeze ulipuke. Sawa sawa, pendeza lipuka. Nataka ukashtue roho ya mtu kule, ikiwezekana kama ICU itakuja kule kule imfate sawa. Nenda maliza kila kitu, nimekupa mizigo na mikoba yote. Mwali alipendeza, sina cha kukwambia. Kwanza alivaa brandi Alipendeza vibaya, mwali alikuwa ananukia mpaka mimi huku kwangu nilikuwa nasikia. Kaingia kwenye gari mpaka safari zao, wamefika kule, yule bwana hana cha kusema, ni michozi tika tika. Najua usaliti nimefanya wa hali ya juu sana, yaani nimepitiliza usaliti. Ile pete haikuwa na maana yoyote, kwenye kujifurahisha tu. Waifu, mi nimeamini marafiki wanaweza kukuharibu. Sisi kimya. Yaani marafiki, unaweza kuwa na rafiki mkubwa, kumbe hamna kitu. Nimekuahidi mke wangu, mimi sio kama nilikuwa na ule msichana, nilikuwa na mtania tu. Mimi sio kuacha familia yangu, mke wangu. Naomba unisamehe mama, nisamehe mke wangu. Najua kuna jambo liko moyoni linakuuma, lakini natamani uliachie. Nipige waifu, nipige kama ndo utapata amani, nipige. Baba anajitandika makofi, nakwambia, baba akajitandika mibao. Moya anaambia shoga yangu, anaambia hivi, mume wangu kajitandika mibao mpaka nikaambia hizo taa ziko vizuri, atashinda kukukisi. Kwani kumzuia jamani, taa zitaharibika. Ukimkuta mwanaume yote kaeka huko ale machuma machuma, ujue ndo huyo shemeji yetu. Baba aliomba msamaha, tukasema yeye basi inatosha. Dada mtu akashika mume wake akamuinua. Bwana mkubwa alikuwa amepiga magoti, alikuwa aongee hivi so kweli. Bwana mkubwa akamuinua, kumbatia jamaa mume wake, nakwambia baba naye ana kifua jamani. Ah. Kamkumbatia mume wake, nakwambia. Saa ngapi ile gari ilikuwa imeahidiwa kule Mazda, tusiahidiwe sisi jamani. Kuna mama mjengo tayari anamiliki ndinga wake. Hivi ninavyokuambia ndinga tayari lishaingia mikononi mwetu, tunatembelea hapa tu, hapa hapa. Mwali, nisikilize, changamoto inapokuja kwako usiikimbie, yaani usipepese macho, acha irudi pale, ni kwako, ni himaya yako. Unaenda wapi? Hakuna pa kwenda, hakuna aliye salama, hakuna aliye mwema. Wangekuwepo wema tungekuwa tushaondoka. Hakuna aliyebakia, hata wazazi wetu sisi wasingekuwepo. Kwa hivyo tafuta namna nzuri ya kupambana na changamoto yako. Makasiriko, kukimbia, kutukanana kama Waswahili, no, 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 no. Tumia tu akili kidogo basi. Shida ni kwenye kuusoma mchezo. Ukishausoma basi una apply rule number one, imeisha, imeisha. Shida tunakurupuka, ndio tatizo. Toa makasiriko. Huu mchezo hauhitaji hasira na hauhitaji haraka, hauhitaji pupa. Jipe muda wa kutafakari. Je, ili zoezi langu nataka kulifanya litakuwa sahihi? Na wakati unapigana, nimekwambia kumbuka kulinda amani ya nyumbani. Yaani huwezi kupigana vita nzuri kama we hauna amani hapa kwenye akili, lazima utaboronga. Ndio maana nasema ukimaliza kusoma mchezo, jipatie muda wa kufikiri unachotaka kufanya, upo sahihi? Una mtu mwenye akili timamu, muulize, usisite kumuuliza. Hakikisha huyu mtu ana akili timamu, akurupuki, sio mkurupukaji. Muulize, jamani, kuna hiki na hiki na hiki, naweza kufanya hivi? Muulize mtu mwenye akili timamu. Sasa zingatia neno akili timamu. Call me Viva. Till next time. Bye bye.